Enda ibada yetu ya kwanza tunaanza kwa kuyasikiliza matendo makuu ya Mungu. Matendo makuu ya Mungu ndiyo neno la unabii. Kanisa ambalo halina shuhuda ni kanisa mfu, ni kanisa limesha kufa. Kanisa lililo hai, Yesu yumo ndani yake, lazima shuhuda ziwepo. Karibuni wanangu Zulfa, Mori, leo wako wengi, mtaenda haraka haraka. Kiara, Elizabeth, Winifrida, Priska, Joshua, Gibson, Latifa, Juliana. Mtaenda haraka haraka kwa sababu mko wengi, tutaenda haraka haraka kwa ajili ya muda.
Jesus kanisa. Karibuni sana, tumsikilize Mungu wa hema la makimbilio namna anavyowatendea watu wake.
Amen.
Karibu, tutajie jina lako kwa ufupi sana, tangia umefika mahali hapa hema la makimbilio, nini Mungu amekufanyia, nini kimetokea katika maisha yako? Karibu sana.
Jesus kanisa. Jesus mama.
Is my everything, mwanangu mzuri.
Kwa jina naitwa Latifa. Nilikuwa naota ndoto za ajabu yani, alafu na nanili najikojolea kitandani. Tangu nije hapa sijaota tena na sijakojoa tena.
Jesus. Piga makofi. Ulikuwa unaota ndoto za ajabu afu unajikuta unajikojolea.
Ndio.
Na hiyo hali ulienda nayo kwa muda gani?
Kama mwaka mmoja hivi.
Juzi alivyokuja kwenye one on one nikamwambia, wewe umeacha kukojoa kitandani? Akaniambia mimi sikojoe kitandani. Nikamwambia we unamdanganya nabii. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mama, ni kweli nilikuwaga yani sijui hata imeisha lini, lakini sijashuhudia, nilikuwa naona aibu. Mama nisamee. Kwenye one on one ambalo lilikuwa likimsumbua. Ndo akaniambia mama, ni kweli limeisha. Nikamwambia sasa bado kidogo lingerudi tena. Usiporudisha utukufu kwa Mungu anarudisha matatizo tena upya. Kwa hiyo mjifunze hivi. Kwa hiyo limeisha kabisa sasa hivi. Hebu niambie, binti mkubwa hivi alikuwa anajikojolea kitandani. Hebu piga makofi mazuri kwa utukufu kwa Yesu. Mshangilie Yesu.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amina mwanangu.